Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika somo la leo inshallah tutaongeza katika miongoni za zile vowel, short vowels, ambao leo tutasoma ni sukun ama sakna, wengine wanaita sakna ama sukun. Sukun ni vowel hii hapa, huwa mara nyingi imeandikwa namna hii kama mfano wa shape ya mwezi vile, ama mara nyingine huwa iko circle namna hii. Kwa mfano kama hapa umeiona hii hapa ni sukun ama sakna. Na sakna mara nyingi hutumika katika ukisoma zile herufi za Kiarabu ama ukisoma sentensi ya Kiarabu, hii sakna inatoa sound ya ile harufi ya mwisho itakayokoma. Kwa mfano fatha tumesoma, sasa leo pia tutaangalia matumizi ya fatha, dhumma pia tumesoma hii hapa, pamoja na sakna, ili kuunganisha neno liwe moja kwa moja uweze kulitamka. Kwa mfano hii hapa sema dhahaba, dhahaba ameenda, dhahaba ameenda. Kuna dhali, dhal fatha dha, dha hifataha, dhaha, bifata ba, dhahaba. Ukiunganisha sasa dhahaba. Ukienda kama mfano wa pili dhahab. Sasa hapa kuna matumizi ya fatha na vile vile kuna matumizi ya sukun ama sakna. Ukisoma kwa herufi utasoma kama dhal fatha dha, dha imetoa sauti ya dha, he fatha imetoa sauti ya ha. Ukilinganisha dha na ha itakwenda dha ha, umeelewa? Then kuna b, b, b sasa iko na sukun ambayo ilikuwa ni somo la leo katika kuongeza zile vowels ama sakna. So waweza kusoma besakanab, besakanab, na kwa hivyo hivyo ab, besakanab, imestopisha hiyo sauti ya herufi hapo hapo. Sasa ukisoma hili neno ukiliunganisha lote utasema dhal fatha dha, dha he fatha dha ha, besakanab, dhahab. Ukianza sasa ushazishika zile vowel zote na mnakuunganisha hizi herufi, utakuwa ukisoma tu kama dhahab, dhahab ambayo ni dhahabu, ile dhahabu, gold. Katika matumizi mengine pia ya sakna ama sukun ikianziwa na dhumma, tulisoma katika somo lililopita ya matamshi ya dhumma na namna kutumia dhumma. Basi leo tutatumia dhumma. Hii ni kaf, kuna ile kaf na qaf. Qaf ile nyingine ambayo katika zile herufi tulizosoma mara ya kwanza kuna qaf yaandikwa namna hii, kisha kuna kitone juu na hapa kitone. Then kulikuwa na kaf, kaf ile nyingine ambayo ilikuwa imeandikwa namna hii, imeandikwa namna hii, ambayo yaandikwa namna hii. So hii ni qaf, qaf ile kubwa ya qaf, kama kusema katika zile herufi za alfabeti za Kizungu ama huwa kuna Q na K, kwa mfano Q na K. Sasa ile unavyo pronounce Q na K ni tofauti. Kwa hivyo katika herufi za Kiarabu pia katika hii unavyo pronounce qaf na kaf, qaf, kaf. So hii ni ile kaf hii ndogo hapa. Wacha pia nionyeshe katika lile somo la kwanza tulivyozisoma hizi kaf na qaf ili ujue kuzitofautisha. Na nafikiri hapa mnakumbuka katika tulivyoanza somo la kwanza hizi herufi za Kiarabu alif mpaka ye. Kwa hivyo kuna hii qaf na kuna hii kaf, qaf na kaf, ujue kuzitofautisha, kuzisoma pia.
Kwa hivyo hii itasomwa kaf dhumma ku ku te dhumma tu, itakuwa ni tu, inatoa saundi ya tu, be saknab. Kwa hivyo itakuwa kaf dhumma ku ku te dhumma tu ku tu be saknab kutub. Kutub ambayo ni vitabu, eh? Kutub, books. Ukiangalia hapa kuna badala hapa tulitumia dhumma, hapa tukatumia fatha. Kwa hivyo itakuwa kafata ka ka te fatata kata be fataba kataba. Kwa hivyo itakuwa kataba, andika. Tumeelewa, si ndio? So hii namna ya kutumia sukun inastopisha ile sound ya mwisho utakayoitoa, na tukaona mifano ya kwamba kama hapa besakanab itakoma hivyo ab, manake haina kasri, useme ati be kasra b itakuwa b, be dhumma bu itakuwa bu, be fata ba itakuwa ba, umeona sio? So imekuwa tu besakanab itakoma hivyo b, b hivyo b peke yake. Kwa hivyo ukizirudia ukisoma vizuri, kwa mfano dhal fata dha, he fata ha, dha ha, besakanab dhahab, dhal fata dha, he fata ha, dha ha, be fata ba, dhahaba, kaf dhumma ku, te dhumma tu, ku tu, besakanab kutub, kafata ka, te fata ta, kata, be fata ba, kataba. Unaelewa, si ndio? Kwa hivyo sakna yatumika namna hiyo. Kwa mfano pia tuweza toa mfano mwingine, tuseme wataka kuandika jina lako, tuseme kwa mfano waitwa, tutoe mfano wa Fahim, sawa? Kwa hivyo Fahim tunajua kuna fai, kuna F ambayo ni fai, kuna he ya H fahi, kisha kuna mim Fahim. Kwa mfano fai yaandikwa hivyo, si ndio? Iko na kitone kimoja hapa juu fai, kisha kuna he ya ile mzito fahi, kisha kuna mim. Najaribu kuchora na kompyuta. So hizi ni herufi tatu. Sasa ukiziunganisha ndio yatoa neno Fahim. Nitaliandika hapa chini kwa vizuri. Sasa tuseme fa, kisha he, kisha mim. Naelewa? Kisha hapa iko na ile fa. Sasa tukitia zile harakati ndio utaweza kuisoma. Kwa mfano fa ifata fa fa, he kasra hi fa hi, mim saknam fahim. Lakini kitia dhumma mim dhumma mu itakuwa fahimu. Naelewa? So fahim, mfano namna hiyo katika hali zile ya kuziunganisha zile herufi. Kwa hivyo leo inshallah, somo la leo alhamdulillah tumesoma namna kuunganisha hizi vowel na herufi na kutoa tamshi ama tamko mtu akaweza kulitamka. Pia nitatumia mfano mwingine wa haraka haraka kuonyesha kutoka kwenye Quran. Kwa hivyo kwa mfano tukitumia aya hii ya kwanza katika Suratul Fatiha ambayo yasomeka kama Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sawa? Hizi ni herufi zimeunganishwa mpaka tukaweza kutamka Alhamdulillahi Rabbil Alamin ama Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kama waendelea katika kisomo ama umekoma katika, ukiwa kwenye kikomo ndo wasema Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, ukiendelea. Lakini kama husimami wapitisha tu ina nun fatana Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, kitu kama hiyo. Kwa hivyo katika hali ya kuzichambua hizi herufi na namna zilivyoshikana, ili ukijua kusoma kwa harufu utaweza kusoma mahali kokote katika Qur'an. Kwa hivyo kwa mfano hapa kuna alif, kuna lam, kuna he, kuna mimu, dali, mpaka ikasomeka alhamdu. Kwa hivyo itakuwa ni alif lam saknal, kuna sakna itakuwa al, Fataha alha mim saknam alham dal dhumadu alhamdu alhamdu lam kasra li alhamdu li lam shada fatala alhamdulillah he kasra hi alhamdulillahi. Tutakuja tutasoma pia kuhusu hizi na namna kutumia shadda miongoni mwa zile short vowels katika somo lingine. Rifatara, hii ni re na hii ni fatha. Kwa hivyo re fatara ra be shida kasra bi rabbi alif lam saknal rabbil an fataha rabbil a lam fatala rabbil ala min kasra mi rabbil alami yasakna alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa sababu ye hapa hakuna harakati iliyowekwa, basi itakuwa tu hivyo ilivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin numfatana alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo hizi ni harufi, mnaona tu vile tumesoma moja baada nyingine ndio ikatoa sentensi ama maneno yaliyoshikanisha mpaka tukaweza kukasoma aya moja katika Suratul Fatiha ambayo ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo alhamdu yaandikwa kwa alif lam sakna al alif lam sakna al he fataha alha mim saknam alham dal dhumadu alhamdu lam kasra li alhamdu li lam shada fatala alhamdulillah he kasra hi alhamdulillahi rifatara alhamdulillahi ra bishad kasra bi alhamdulillahi rabbi alif lam saknal alhamdulillahi rabbil ain fataa alhamdulillahi rabbil a lam fatala alhamdulillahi rabbil ala min kasra mi alhamdulillahi rabbil alamin yasakna alhamdulillahi rabbil alamin nun fatana alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo somo lingine inshallah tutaangalia somo lingine ambalo itawezesha sisi kusoma polepole mpaka kuunganisha maneno kwa jumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma.